Kufuatia makataa ya saa 48 kabla ya kufungwa kwa makafani katika kaunti ya Migori kama njia mojawapo ya kudhibiti virusi vya korona,Walioathirika walijitokeza kwa wingi kuchukua maiti na kuwazika. Makafani ya Migori kwa kawaida hutoa maiti 10 kwa siku, lakini tangu jana zaidi ya maiti 30 tolewa kwa siku. Mwanahabari wetu kutoka kaunti ya Migori James Latano alikuwepo katika makafani hiyo, hapa taarifa yake.
Shukran. Niko katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Migori ambapo kwa leo kuna shughuli chungu nzima. Marafiki na wapendwa wamekuja kuchukua wapendwa wao, huku ilani ya masaa 48 ikielekea kumalizika. Wanasema muda ni kidogo sana, lakini ambatana na sheria iliyowekwa.
Na mpangilio wa serikali kufuatana na ugonjwa ambaye inaendelea hivi sasa ni sawa, ijapokuwa nafasi ni ndogo na tuna familia ambayo labda hawajiwezi katika hizi siku tatu.
Kulingana na ilani ni somo kubwa kwa Wajaluo, kwa sababu mara kwa mara Wajaluo mtu akifa inachukua muda kufanya maandalizi, na vile tumekuwa na swala ibuka mambo ya ugonjwa ya korona ambayo imeingia, lazima watu wabadilike ili mtu akifa asikwe haraka iwezekanavyo.
Huwa ni kawaida kwa chumba hiki cha kuhifadhi maiti kutoa mwili 10, lakini leo kulingana na amri uliowekwa wametoa takriban mwili 30 ili wapate kuzikwa kabla ya masaa 48.
Imeleta changamoto, lakini lazima tukabiliane na hali ilivyo. Imebidi tujipange kwa sababu tulikuwa tumzike tarehe 27, lakini tumebadilisha. Inabidi tuwasiliane na wapendwa, tuwasiliane na watu wote wa ukoo, tufanye mipango yote ya usafiri ili aweze kufika Gwasi kuanzia kesho asubuhi.
Tulikuwa na mpango ya kuzika huyu mama mwezi ambayo inakuja, lakini kwa sasa hakuna la kufanya.
Ni shughuli ambayo inaendelea katika vyumba mbalimbali za kuhifadhi maiti katika kaunti ya Migori, ingawaje walioathiriwa wanalalamikia muda mdogo sana uliowekwa. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Migori, naitwa James Latano.